Si mwana wa Mungu, hakufa msalabani, si kuzaliwa tarehe 25 Disemba Yesu, kwa mujibu wa Uislamu. Soma andiko.
Aya inasema hivi: na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Aha. Safi. Safi. Ndiyo. Mpe maiki.
Anayo.
Ibilisi alikuwa miongoni mwa nini?
Wa majini, malaika, lakini bado ni viumbe ambao waliumbwa kwa moto
Hakuwa nani? Sasa eh. Vizuri vizuri sana, nimekupongeza kwa hilo. Kumbe unajua jini ni kiumbe ya nani?
ya Mwenyezi Mungu, lakini si ni makerubi, ni malaika.
Sasa
Shetani ni malaika ambaye anaitwa
eh. Hapo nimekataa, rudia tena, sikiliza.
Inasema, na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Eh. Safi. Eh. I. Yeye mpe maiki.
Anayo
Yeye Ibilisi alikuwa miongoni mwa nani?
wa majini,
Sio miongoni mwa kina nani?
wa malaika.
Mpe maiki, piga mchuzi.
mchuzi wake.
Eh.
Haya, sadakta.
Aha.
Inasema hivi, inasema aya hii inaonyesha kuwa Ibilisi alikuwa katika majini, si katika malaika.
Ndiyo, ndiyo, safi. Mpe. Ibilisi alikuwa katika, si katika.
Majini, malaika.
Ibilisi hajawahi kuwa malaika.
Na sasa
Tena habari za Ibilisi nzito.
umefanya vizuri ndugu yangu.
Eh, eh,
Ibilisi alikuwa katika majini.
eh.
Sasa mwalimu,
Ukisema Ibilisi ama shetani ni sifa, lakini jini ndiyo kiumbe.
sawa. Mwalimu, nijibu hivi vizuri.
Eh, eh,
Umesema vizuri sana.
eh.
Ibilisi alikuwa kwenye kundi la majini, ni neno Qur'an, ni sawa, lakini nataka hivi uniambie majini vile imetajwa Ibilisi alikuwa katika majini, ni viumbe vizuri?
Sio mimi nimesema. Usinisingizie. Eh, eh. Nini?
Majini ni viumbe vizuri
Aha, ni viumbe vizuri.
kwako wewe? Nikukuuliza sasa, kama mwalimu, majini ni viumbe vizuri vinaweza kufugwa kwa nyumba ama mtu anaweza
Mimi eh. 2:208. Sikiliza vizuri, jini shetani anayekwenda vipi? Kijana na majini mnaulizana nini nao?
Ya, nataka majini huyu hatari.
Unapenda majini sana. Si uende tu kwa Suratul Jini. Kwani unashinda ukipita huko na unakuja hapa? Unapita wapi? Si ukuje direct na nimekuona. Nimekuona wewe, kuja direct, wacha kupita pita huko kwa chochoro. Ehe.
Mbili
Si mimi nimeshakuona, ndio.
mbili ngapi mwalimu wangu?
2:208.
2:208 inasema, enyi mlioamini, ingieni katika hukumu za Uislamu zote, wala msifuate nyayo za shetani.
Safi. Safi. Ndio. Safi.
Kwa hakika,
Sikiliza vizuri, sisi hatufuatishi nyayo za shetani. Kwa hakika.
kwa hakika yeye kwenu,
Safi. Yeye shetani kwetu sisi Waislamu ndiyo.
yeye kwenu ni adui dhahiri.
Mpe.
Anayo
Shetani ni nani kwetu?
Ni adui.
Eh.
Sasa mwalimu, Mtume Muhammad alikuwa akitembelewa na majini ama alikuwa akitembelea?
Ah. Hakuna.
Hakuna.
Ah.
Ni vile sikumbuki hiyo neno.
Ah.
Unaona?
Umeona? Bibi, sasa wewe ungekuja hivyo mapema. Nisikilize sasa kwa taarifa yako.
Nieleze mwalimu.
Yesu alikuwa duniani, hakuwa duniani?
Alikuwa
Alitembea na shetani, hakutembea na yeye?
alitembea naye, lakini kuna tofauti ya shetani na jini.
Umeona habari hizo? Mm. Shetani ni sifa.
Ehe.
Hata wewe saa hizi unaweza kuwa shetani.
Ehe.
Hiyo ni sifa, title.
Lakini kwa matendo mabaya.
Vizuri.
Ehe.
Ndiye akaitwa nani?
Shetani.
Lakini shetani wa Biblia ni kiboko 18 18 nyakati. Msikilize huyo. Msikilize huyo anapiga stori na nani?
18:18
Lazima msabato yoyote aguze majini. Lazima, kwa sababu nyinyi kanisa ya CDA mtoi mapepo. Toka pepo, hamtoi.
hawatoi
Mpe maiki. Ni kweli ni uongo?
Mimi si msabato, mimi ni mtu wa roho.
Oh, mpe maiki. Lazima
Soma
simpe maiki.
Yohana 4:24.
Roho Isiraeli sidonyo.
sidonyo.
Wathiĩ kũgĩthũrai. Ehe.
Hatari sana. Inasema hivi, Mikaya akasema, sikieni neno la Bwana.
Ndio. Safi. Ndio.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Hebu mpe. Bwana ni nani?
Bwana ni Yesu, Yesu Kristo.
Si Mungu. Si Mungu.
Mungu ni Mungu tu,
Hapo hebu mpe tena arudie. Sikilize, usianze ubishi wewe mjamaa, mapema sana. Rudia.
Inasema Mikaya akasema, sikilizeni neno la Bwana.
Ehe. Ndio. Safi.
Nalimuona Bwana.
Mpe. Hiyo Bwana iko na capital letter ama small letter?
iko na capital.
Inamaanisha nani?
Unajua
Sijui inamaanisha nani?
sijasikia Mungu akiitwa Bwana.
Mpe maiki. Janja kweli. Fungua dibaji.
Tumtie chuoni kabisa.
Tunamfunza kijana. Ni mtu wa roho.
Mtu wa roho huyu.
Na roho imetoka ndani ya rejo. Aha.
Haya, dibaji tunza.
Ndio.
Inasema katika kitabu hiki hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi yenyewe. Safi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Safi.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale
Ndio. Hiyo jina la Mungu katika Agano la Kale
litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
au mpe.
Anaye
Kwa hivyo ukisikia Bwana Mungu kwa mujibu wa Biblia unajua ni nini?
Mungu.
Mpe maiki huyo. Rudi Nyakati, ulikuwa unakimbia wapi?
alikuwa anakimbia.
Ndio.
Inasema Mikaya akasema, sikieni neno la Bwana, na limuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lake lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Safi. Ndio. Safi. Safi. Ndio.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli?
Mpe. Mungu anatafuta nani?
Ahabu.
Rudia tena.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli?
Ndio. Mpe maiki. Mungu anasema nini?
Ni nani atakayemdanganya?
Kumbe Mungu anatafuta mtu akafanye nini?
Atakayemdanganya.
Kumbe Mungu anaongea nini? Mpe maiki.
Inaendelea na kusema, ili akwere Ramoth-Gileadi, ili akwere Ramoth-Gileadi akaanguke.
Ndio. Ati safi. Aha.
Inasema basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi, akatoka pepo anayo,
Ndio. Ndio. Mpe. Uko kwa Mungu, kwa jeshi ya Mungu akatoka nani?
Pepo.
Mpe maiki. Aha.
akatoka pepo akasema, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Safi. Ndio. Mpe. Ibilisi anaambia Mungu anafanya nenda kufanya nini?
Mimi nitamdanganya.
Kumbe Mungu na Ibilisi wanapiga nini?
Sorry.
Umeona hiyo?
Aha.
Sasa kwa hivyo Mungu wa Biblia walikuwa wanakaa na nani?
Na shetani.
Sasa lakini Mungu wetu hawakai na shetani, rafiki yangu. Majini achana nao. Majini ni viumbe wa Mungu. Yesu alihubiria majini. Kila mtume alikuwa anahubiria majini na watu, kwa sababu hakuna mtume wa majini. Na manabii peke yao ndio walikuwa wanaona majini. Wewe huwezi kuona jini, wako hapo wamejaa, lakini huwezi kuwaona. Lakini hao wanatuona sisi. 3:11 Marko, wasikilize hao.
3:11 Mariko.
Ndio unaambia majini kila siku, pepo toka, katika. Pepo atoke aende wapi? Sehemu yake ile. Soma andiko.
3:11 Kitabu ni Mariko inasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Mpe. Pepo wazuri wachafu.
Pepo wachafu.
Ina maana kuna wazuri ama hakuna?
Hapo haijataja
Mpe arudie tena, sikiliza Kiswahili.
Inasema na pepo wachafu,
Mpe. Na pepo wa
wachafu.
ni wote.
Sasa mwalimu, si wote.
Subiri, ni wote. Vizuri. Kwa hivyo kuna wa, kwa hivyo kuna wa
Mimi nilikuwa naomba hivi. Ngoja mwalimu.
ndio usiniite kwanza. Kwa hivyo kuna
Wametajwa pepo wachafu.
uliza sasa.
Ndio nataka kuuliza mwalimu, umenifanyia vizuri ukanifungulia pepo wachafu. Nataka tena uongezee nguvu. Nifungulie pepo wazuri ama wasafi. Nifungulie kwa neno la Biblia ama Qur'an. Pepo wametajwa vizuri. Pepo wachafu.
Wachafu.
Nataka utie nguvu kidogo.
Na kutia nguvu 6:70. Mpe maiki.
Pepo wasafi ama wazuri.
6:70. Ndio hiyo, mpe maiki.
Pepo waandika
nataka pepo wazuri.
Aha.
6:70. Kitabu ni Yohana.
Yohana.
Inasema 6:70.
Ndio. Ehe.
Inasema, je, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani.
Safi. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Mpe maiki.
Ana
Yesu alichagua nani?
tena shara
10 na ngapi?
12
Na mmoja wao 12 ni nani?
ni shetani.
Alikuwa mbaya, alikuwa mzuri?
Alikuwa mbaya. Lakini
Oh, kwa hivyo subiri taratibu. Kwa hivyo Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wabaya?
hapana, wako wabaya.
Aha, mpe maiki.
Mjanja kweli, mpe huyo mwingine. Mjanja sana wewe. Elimu yako bado kijana. Wacha kwenda kudanganywa danganywa wewe. Bado chukua Biblia, wacha kuweka hapa kama koti. Soma bana. Usijende hivyo. Na uachane na majini. Kwanza 12. Ngoja kijana nakupa 2:12 Ufunuo. Mpe maiki alafu nikupe.
2:12.
Ufunuo.
Ufunuo Yohana wa Zebedayo.
Atoe shetani huko sasa huyo kijana alafu tumwache.
Amtoe huko.
Fanya haraka kijana.
Haya, sadakta inasema hivi.
Fanya haraka.
2:12.
Anzia 11.
11 inasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili.
Ehe. Mpe. Rafiki yangu uko na masikio?
Ndio.
Sikiliza hilo neno. Ehe.
Inasema na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Safi. Mpe maiki. Wewe unaenda kanisa uendi?
Naenda.
Kwa hivyo haya maneno yanaambiwa nini?
Na makanisa hayo.
Mpe maiki. Ehe.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti.
Safi. Safi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye aliye na huu upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Cha Mpe.
Anayo.
Biblia inasema kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Imeisha betri.
Kiti cha enzi cha shetani
Cha nani? Kiko wapi?
Akaja.
Mpe maiki. Mimi ni mzee, ukinyamaza najua umenielewa. Asante sana Yohana. Lakini Yesu hakubatizwa rafiki yangu. Isipokuwa muda umekimbia, ningekutolea andiko moja, alafu nikuulize swali utokwe na roho hapa kabla siku zako hazijafika. Amani ya Mungu iwe pamoja na wewe.
Nawe pia.
Ni wewe uliniahidi utakuja leo.
Ni mimi.
Asante sana kwa ukweli wako. Ehe, unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Sam.
Eh?
Naitwa Sam.
Tam.
Sam, Sam.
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 Ah, Sam. Aha. Samu. Wewe mwega?
Ni mwega mũno.
Thank you. Umekuja na swali gani leo Sam?
Sasa swali yangu ni rahisi.
Aha.
Umeona unatumia Biblia na unatumia Quran.
Aha.
Sasa unaamini Biblia ama Quran?
Mimi mpe maiki 22:8 Ufunuo.
Ah.
22 ni 8.
Aha.
Kitabu ni Ufunuo 22.
Ndio. Fanya haraka.
Haya, sadakta 8 inasema hivi, 9 muhimu.
Ndio. Aha. Anzia 9 nzuri. Aha.
Inasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na hao washikao maneno ya kitabu hiki.
Angalia, mimi na Mpe maiki huyo. Si umeniuliza kama nashika hiyo maneno?
Kama unaamini Biblia ama Quran.
Mpe maiki sasa. Mpe maiki.
Na wale washikao maneno ya kitabu hiki, Biblia, msujudie Mungu.
Kitabu gani? Mpe maiki.
Anayo.
Kwa hivyo mtu yote anaamini Biblia na anaishika, amsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Amsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mimi nafanya nini?
Unamsujudia.
Kwa hivyo nafanya nini?
Unasujudu.
Na nafanya nini?
Unashika kitabu.
Sasa.
So mbona unatumia zote mbili na Quran? Siutumie moja juu wewe ni Muislamu.
1:13, 1:18 Isaya. Ndio.
1:18.
Ama 7:27 Mhubiri, yoyote piga. Fanya haraka kijana.
Haya, sadakta.
Fanya haraka.
Haya, inasema hivi 1:18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ndio. Mpe maiki.
Anayo.
Biblia inasema njooni tufanye nini?
Semezane.
Kwani tunasemezana bila kitabu? Uliza swali lingine.
Tunatumia Biblia. Sasa swali yangu ilikuwa Yohana 14:6.
Mpe 6. Mimi ndimi njia.
Uniambia kama hiyo maneno ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Mpe maiki. Mimi
Inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
mimi kweli ndiyo mtu ila Mpe maiki.
Anayo.
Wewe unaamini Yesu kama nani?
Ndiyo. Kama mtume wa Mungu.
Hebu rudia hiyo andiko.
Rudia tena.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Safi. Mtu ila Mpe chombo.
Andiko inasema mtu haji kwa Baba. Kwa hivyo Yesu babake ni nani?
Ni nani?
Ni Mungu.
Yesu akimaanisha kwa Baba. Kwani wewe baba yako sio Mungu?
Acha kuruka andiko. Ngoja, acha kuruka andiko.
Jiruki umeniuliza.
Yesu, andiko inasema vizuri sana.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ambaye babake Yesu ni Mungu.
ila Kwa hivyo wewe Mungu si babako?
Ngoja kwanza. Hata kuniuliza, mimi nakuuliza swali.
Niulize basi.
Sasa nakuuliza, unaamini Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na hiyo andiko?
Andiko gani?
Hii yenye nimekutolea Yohana imesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Haijasema Yesu ni mwana wa Mungu hiyo. Rudia tena, rudia. Iseme ni mwana.
Hata kuruka
Rudia iseme ni mwana wa Mungu. Unaona matatizo?
Matatizo.
Na maana ya Yesu kuita Mungu Baba si kwamba Mungu ndiyo baba yake mzazi. Na kuonesha ni kwa nini kamuita Baba. Fanya haraka kijana.
Yesu akamwambia, Bwana, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Ehe. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Ila mpe maiki. Subiri. Yesu aliposema mimi ndimi njia na kweli, alimaanisha nini?
Aha. Anamaanisha yeye ni mwana wa Mungu na ametumwa na Mungu. Sikiza nikujibu.
Mimi siongea, sikiliza.
Si umeuliza, nataka nikujibu swali. Kwa maana alitumwa na babake ambaye ni Mungu wetu, na lazima tumwamini ili tufikie Mungu ambaye ni baba yake
Aha. Aha. Vizuri. Yesu alipoambia baba yetu aliye wapi?
mbinguni.
Kwa hivyo baba yako Sam na wa Yesu yuko wapi?
Nikiamini Yesu, ngoja kwanza, nikiamini Yesu, nisipomwamini Yesu, Mungu hawezi kuwa baba yangu
Sawa. Subiri. 6:9 Mathayo. 6:9 Mathayo, 6:9 Mathayo. Wacha ujanja kijana.
Inasema hivi.
Nimekuonea huko kabla ufike. Ehe.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Safi. Mpe maiki.
Anayo.
Baba yetu aliye wapi?
mbinguni ya Yesu, yetu na Yesu.
Baba ya nani? Kwa hivyo baba yako na Yesu yuko wapi?
Kwa maana Yesu alikuwa ametoka mbinguni.
Taratibu.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Kwani wewe umetoka duniani? Nishakuwa.
Yesu ndiye anatufundisha kuomba. Tuombe hivi, tuombe Baba yetu aliye mbinguni, ambaye baba yangu ako mbinguni.
Anakuambia uombe vipi? Kwa hivyo baba yako na Yesu yuko wapi? Sasa nini ulikuwa?
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wewe ndio unataka kuruka.
Tunauliza Yesu. Kati ya wewe na Yesu tumfuate nani?
Tumfuate Yesu
26:62 Mathayo. Fanya haraka kijana. Fanya haraka kijana.
26.
Yesu ndiyo jaji wa kesi yoyote ambayo Mkristo analeta kumuhusu. Yesu ndiye anaitatua. Teremka.
62 nasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
62. Safi. Yesu wewe ujibu neno. Samueli anakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Ehe. Safi.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo. Safi. Mwana mpe maiki.
Anayo.
Yesu anaapishwa aambie watu kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
wa Mungu.
Yesu akijibu, majibu yake ni kweli ni ya uongo?
Ngoja kwanza, hata kwenda kwa majibu.
Nasema wewe sikiliza wewe.
Ni kama unaruka hadi kwenye nimekupea.
Subiri kidogo, tunarudi.
Hata kuwa mjanja, hata kuwa mjanja.
Hebu chukua maiki Samuel, peana maiki. Usiwe mbishi kijana. Wewe umesema mpe maiki. Nimekuuliza kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Kwanza tu pause kwanza.
Tuna post lakini
Kuna andiko nimekupea, sasa wewe unataka uitoroke, uniletee andiko ingine ufunike ile ya kwanza.
unaona sasa mimi sitoroki, mimi siendi mahali. Nasema hivi.
Ya kwanza imesema vizuri sana. Yesu anaongelelea baba yake ambaye ni Mungu wetu. Na kuuliza swali rahisi, unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio. Nikakuuliza vipi?
Na wewe ukaniuliza, ukaanza kuniambia hapa, oh, pia mimi ni mwana wa Mungu.
Si nikakwambia, nikaanza kukuuliza.
Ukaanza story, umeanza story.
Nikakuuliza, nisikiliza. Nikakuuliza nini?
Ukaniuliza kama mimi pia Mungu hawezi kuwa baba yangu. Hivyo ndio umeuliza.
Nimekuuliza kati ya wewe na Yesu, anayefaa kusema Yesu ni mtoto wa Mungu nani?
Aha. Yesu ujue anafaa
Na wewe anafaa kutuambia ni mtoto wa Mungu ni nani?
andiko yenye nimekupea ni Yesu anasema ama ni Yohana anasema?
Ni Yohana.
Yohana muongo mkweli?
Ni muongo.
Ni muongo. Kwa hivyo umekataa hiyo andiko.
4:12 wa Korintho.
Ngoja kwanza, kwa hivyo umekataa hiyo andiko.
Sijakataa. Umeuliza, hebu sikiliza Samueli, usichanganye maneno.
Mimi sichanganyi.
Mpe huyo kwanza malize andiko.
Ndio anataka kunikoroga.
Mpe maiki, mpe maiki. Unajua nimekuona wewe. Wewe kijana bado. Aliyekupatia huyo mtego ni mchache, mwambie akuongezee kidogo. Hapo umezama, rudi teremka.
Matendo ni Mitume.
26:62 Mathayo.
Mathayo
Tunauliza Yesu kama yeye ni mtoto wa Mungu ama si mtoto wa Mungu.
inasema, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, wewe umesema,
Ndiyo. Safi. Wewe Samueli ndio umekuja kututangazia hapa Yesu ni mtoto wa Mungu. Ndiyo.
lakini nawaambia,
Sikiliza maneno ya Yesu. Ukisikia jina lakini Yesu anakanusha, ina maana anakataa, anakanusha.
lakini nawaambia, tangu sasa, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu anayo.
Safi. Si kesho, tangu sasa, tangu saa hii, mwana wa Mungu. Mpe maiki. Yesu anajijua kama nani?
Unajua Yesu
Anajijua kama nani?
Alikuwa mwana wa Mungu mbinguni na hapa duniani.
Mimi nimekuuliza yeye.
Kuna watu wanasema ni mwana wa Mariam, wengine ni mwana wa Yusufu, wengine ni mwana wa Daudi. Kwa maana alifanyika mwili, na ndio maana amefanya kila kitu mwanadamu alikuwa anafanya. Alikuwa kama mwanadamu akiwa hapa duniani,
Kwani huko juu alikuwa kama nani?
alikuwa kama mwana wa Mungu kulingana na andiko Yohana 3:16 pia inasema, kwa maana Mungu akatupenda huu ulimwengu hata akatoa mwanake wa pekee.
Wapi andiko? Ni Yohana anasema, hebu mpe asome. Mpe asome.
Sasa wewe unakataa kukataa Biblia na umeniambia unakubali Biblia.
Andiko unajua tatizo lako ni kurukaruka.
Mimi sirukaruki.
Kama urukiruki 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu alifanya nini?
Aliupenda ulimwengu.
Anayesema Mungu aliupenda nani?
Yohana, si Mungu na si Yesu.
Sio nani? Sasa
Na ni nabii wa Mungu na umeniambia unamkubali, tena umemkataa wa Mungu.
kumbe ni nabii wa nani? Lakini si mwana wa nani?
Yohana ndiye anasema kama nabii.
Ndio nasema hivi, umesema vizuri, Yesu ni mtume wa nani?
Ni mtume na ni mwana wa Mungu at the same time.
Sasa hapo haya ndio tuache ubishi.
Huyo mtume ametoka mbinguni, hajatoka huku duniani.
Sawa, ndio tumalize. Ndio tumalize Samueli.
Hata kusoma Korani inasema
Andiko gani? Subiri, andiko gani Yesu kasema ni mwana wa Mungu?
Yesu hakuna Biblia ameandika, tukubaliane na wewe. Si yeye ameandika Injili, ni akina Mathayo, Yohana na Marko, watu wenye walikuwa na yeye kama venye tuko hapa na wewe.
Nimesema, hebu sikiliza. Nisikilize, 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 nisikilize.
Watu waandike hii maneno. Yesu hakuandika Injili.
Nimeuliza hivi.
Ni eyewitness wanasema.
Sasa huyo eyewitness ndio nikakwambia hivi 4:12 Matendo.
Ni Yohana nimekupea. Yes.
Sikiliza huyo Yohana wako. Yaani wewe umekuja kukataa Yesu leo? Wewe unakataa kunukuu Yesu?
Hatari.
Mbishi kweli. Soma hiyo.
Inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Sikiliza, walipoona Petro na Yohana ndio
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu anayo.
mpe. Kumbe Yohana ana nini?
Hana elimu.
Sasa mtu ana elimu kamfuata rafiki yako.
Na wewe umeniambia unakubali Yohana, tena umemkataa tena.
Mimi ndio nasema Yohana mgani?
Kwani wewe unageuka? Umeniambia hapo unaamini Biblia, nikakutolea andiko.
Yohana ni wewe. Sikiliza. Uliniuliza Yohana ama Samueli, naomba uwe mkweli.
Tena ukaanza Niko mkweli kabisa.
Uliniuliza Yohana ama Biblia?
Nimekuuliza Biblia unaiamini na ukaniambia unaamini.
Lakini subiri, lakini si nani?
Tena unataka kukataa Biblia kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini si nani? Pole pole, lakini si nani?
Ni mwana wa Mungu.
Mimi siulizi huko. Uliniuliza naamini nini?
Biblia ama Korani?
Uliniuliza naamini Yohana.
Yohana ako wapi? Ameandikwa wapi? Maneno yake iko wapi?
Kuna Yohana wangapi kwa Biblia?
Haiko kwa dictionary ama kitabu kingine ama storybook.
Ndio nauliza Yohana wangapi wako kwa Biblia?
Yohana wenye mwenye tunaongelea hapa ni the ni nani?
Unaona? Unaona? Unaona?
Yohana ni wengi. Yohana kuna mbatizaji ni wengi.
Unaona sasa? Sasa ni hao wengi.
Yohana ni wengi.
Vizuri. Sasa mimi nimekuuliza ili tumalize. Tumepata andiko, Yesu yuko mahakamani, anaapishwa kwa Mungu aliye nini?
Aliye juu mbinguni
Atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
wa Mungu.
Yesu akasema wewe umefanya nini?
Sasa juu hakusema ni kumaanisha si mwana wa Mungu.
Mpe maiki arudie.
Ngoja kwanza.
Amejibu, amejibu, rudia. Rudia.
Inasema hivi,
Usikuje kwa hiyo meza kubisha kijana. Rudia.
basi kubisha hapa ni maandiko.
Ehe.
Inasema Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni,
Ehe. Sikiliza, Yesu ndiye anaongea, anakanusha.
lakini nawaambieni tangu sasa,
Ehe. Ndiyo. Tangu, si tangu wakati huo, tangu sasa ni Yesu anaongea. Ehe.
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu anaye.
Mpe maiki. Yesu anajibu jaji, anamwambia mtamuona nani?
Anasema mtamuona mwana wa Adamu, kwa maana akiwa hapa kwa ulimwengu alikuwa mwanadamu, na nikakwambia hapa Yesu alifanya kila kitu yenye mwanadamu hufanya akiwa duniani.
Adamu ni Mungu. Akiwa duniani alikuwa mwana wa nani? Alikuwa mwana wa nani?
Alikuwa mwana wa Mungu bado, alikuwa mwana wa Mungu bado.
Rudia. Rudia, rudia andiko. Utatokwa na roho leo. Rudia.
Aya inasema Yesu akamwambia, wewe umesema,
Ndiyo. Wewe hiyo maneno yako Samueli ni ya kwako.
lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu anaye.
Ndiyo. Safi. Mpe. Mwana wa nani?
Wa Adamu ni mtu, na ndio nikakwambia hapa, wewe unataka kuruka, unataka kuruka.
Adamu ni Mungu ni mtu? Kumbe Yesu anajua ni mtoto wa nani? Ndio wewe utanipeleka mbinguni, nipeleke mbinguni.
Nimekwambia Yesu hapa amezaliwa na Maria mwanamke kama sisi venye tunazaliwa, lakini kiza anazaa mwana, lakini alikuwa ametoka mbinguni.
Mwanamke akizaa anazaa nini? Aha. Wewe
Labda leo ukatae Korani 19:19 soma.
tunaenda rafiki yangu, mpe akusomee.
Tumeenda kwa Korani 19:19 Korani.
Jana kumbe kwa Biblia kumeshindikana.
Kumeshindikana.
Asante, wacha tukutie kwa bahari kubwa.
Bahari kubwa hii ameitamani.
Hiyo huwezi kuzama. Hiyo ni kama kuswimu kwa bahari na tai na suti, utazama rafiki yangu. Ehe.
Inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Ni Safi.
Akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mzinifu.
Ehe. Hali safi. Ndiyo. Maliza.
Inasema hivi, inaendelea na kusema, malaika akasema, ni kama hivyo ulivyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu.
Safi. Ndiyo. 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 Mpe mic. Aha.
Sasa nimekupeleka kwa Korani, sasa unasoma. Huyu ni malaika amekujia Mariam, amemletea mtoto. Mtoto mwenyewe ametoa wapi?
Amemletea habari kwanza.
Yes, amemletea habari.
Habari.
Hapa habari akamwambia nimekuletea mtoto kwa Mwenyezi Mungu
Ametoa habari kwa nani? Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
na malaika na Yesu na Mariam.
Na nani? Vizuri.
Yes. Sasa nakuuliza swali rahisi. Huyu mtoto mwenye amekuja na huyu malaika ametoa wapi?
Amepewa na nani?
Ametoa wapi?
Mpe maiki 3:45.
Hapo hapo si Korani inasema.
Si ndio hiyo hiyo? Si ni Qur'ani kweli ni gani?
Tena umeenda kwa andiko
Si Qur'ani? Acha mchezo wewe bwana. Hata enda 20 hiyo andiko yake.
Nienda 20 hiyo 19.
Ehe. Enda 20. Si yeye katoa 19 19. Enda 20.
Acha tuende 20 apate raha dunia.
Ehe. Sikiliza vizuri. Alafu wewe ni Mkikuyu, Kiswahili pia ni mtihani.
20
Sikiliza.
inasema, akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume?
Ehe. Hali safi.
Inasema yote katika njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndiyo. Safi.
Inaendelea kusema malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, hayo ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu
Ndiyo. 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 Safi. Kwanza kenye kinafanywa hapa ni miujiza kwa wanadamu. Ehe.
na rehema itoka kwetu,
Safi. Na rehema itokao kwa Mwenyezi Mungu.
ndiyo tumfanye hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Safi.
Inaendelea kusema, basi akachukua mimba yake na akaenda nayo mpaka mahali pabali.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Akachukua nini ambayo imekuja na nani?
mimba yake na Roho Mtakatifu kupitia malaika Gabriel.
Huo ndio huyo.
Kwa hivyo huyo mtoto ametoka wapi?
Roho Mtakatifu ni sifa, ni neno la Mungu.
Ni neno la Mungu. Kwa hivyo ni mwana wa Mungu. 19 16 19 19, soma tena, rudia tena.
Rudia tena, rudia, rudia, iseme ni mwana wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu.
Wewe unaleta kuleta ukafiri. Sikiliza, Mungu anasema mmekufuru nyinyi. Ukisema ako na mtoto, waenda kupasha huko.
Hatari.
Hebu fanya haraka kijana.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ehe, safi. Mpe maiki.
Ili nikupe nini?
Mwana.
Mtakatifu. Huyu mwana ametoka wapi?
Nikakwambia ni nani amekuja naye.
Ametoka kwa Mungu.
Sasa
Wewe unataka kukataa Korani sasa.
subiri, ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Wewe umetoka kwa nani?
Sababu huyu mwana ni wa nani?
Wewe umetoka kwa hapo hujasema hivyo.
Ni wa Mungu. Sasa unataka kukataa Korani yako.
Hapo nimekwambia hivi.
Hao watu wote walikuangalia.
Sikiliza vizuri kijana.
Wanataka kuruka Korani.
Hadi niruke. Kwani hapa kuna kamba tunaruka? Nisikilize vizuri.
Wanataka kuruka andiko.
Nisikilize vizuri.
Sawa.
Andiko linasema malaika amekuja na nini?
Aha. Amekuja na mwana mtakatifu kwa Mwenyezi Mungu.
Ametoa wapi? Kampa vipi?
Kwa hivyo mwana ni wa nani?
Kampa vipi?
Kupitia Roho Mtakatifu.
Ni ujumbe rafiki yangu.
Sikatai ni ujumbe, lakini mwana.
Ukiletewa ujumbe ni 3:45.
Bwana ameshika mimba basi kama imekuwa ujumbe na ameshika mimba na akaenda nayo.
Mpatie. Patie mic, patie mic.
Acha ujanja.
Hiyo ni wewe ni janja na janja ule.
Janja na janja ule.
Kumbe uko na haya moja tu ya Qur'ani. Sikiliza, Yesu aliumbwa. Wewe sikiliza, hakuna mtu anayepinga Yesu hana baba. Nisikilize vizuri. Wala Waislamu hawasemi Yesu hana baba. Yesu hana baba. Na hatusemi yako na baba sisi, hapana. Yesu ameumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Venye wewe si mama yako na baba yako walikutafuta. Kwani watu wangapi wameona miaka 50 na hawana chochote? Kwani hawajui kazi? Teremka kijana.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Maria, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ehe. Safi. Safi. Za. Safi. Mpe.
Qur'ani inasema Mariamu habari anapewa njema ya kumzaa nani?
Bila mwanaume. Venye mimi nimezaliwa mwanaume ameoa.
Kumzaa nani? Kumzaa nani? Kumzaa nani?
Kumzaa Yesu.
Mpe maiki, maliza.
Inasema bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake.
Ehe, mpe. Kwa kutamkwa nini?
Neno.
Mariamu kuwa na nini?
Kuwa na mtoto.
Akafanya nini?
Akashika mimba.
Sasa
Wewe ni neno ilisemwa ndio ukazaliwa.
ampe huyo 1:17 Yakobo.
Ndio
Kama mimi ni neno nilisema nikazaliwa. Yaani kijana, umenielewa? Umenielewa vizuri sana. Huko tumemaliza. Ehe.
1:17.
Sikiliza, kama mimi ni neno, ndio vizuri sana.
Inasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika
Safi. Ushuka safi. Kwanza ambaye anasema ati Yesu ni Mungu, alikuja duniani akakuwa mtu tena alikuwa Mungu. Kwa Mungu hakuna kubadilika badilika. Ehe.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Safi.
Kwa kupenda kwake mwenyewe,
Sikiliza Samueli hiyo, kwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu.
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Safi. Ndiyo. Mpe maiki.
Anayo.
Mungu alituzaa kwa nini?
Kwa neno la kweli.
Kumbe Samueli ni neno la nani?
Hata kunikoroga my friend.
Si mpe maiki arudie, mpe arudie, mpe arudie.
Hata kunikoroga.
Mpe wewe ni mkorogo, wewe ni uji ni kukoroge.
Hatari.
Sikiliza vizuri, rudia.
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Rudia. Eh. Eh. Ndio. Eh. Mpe maiki.
Anayo.
Mungu alifanyaje?
Sasa nataka kuniambia ni neno.
Ah, sio mimi.
Ni neno, wewe ni neno lilitamkwa ukazaliwa.
Kwa hivyo nimekuuliza swali ndogo. Wewe hujawahi kuona mtu ameona mume na mke?
Ujanja wako na kuona Yesu akizaliwa ametoka kwa Mungu kupitia malaika.
Mpe maiki huyo. Sawa, mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
My friend.
Mpe maiki. Mpe maiki. Kijana, sikiliza vizuri. Yaani wewe lazima upingane na Biblia ndio ukuwe Mkristo mzuri, kwa sababu ukiamini huwezi kuwa Mkristo. Wewe nimekuuliza swali ndogo tu, hebu mpe nabii kidogo nimuulize hiyo swali. Nabii, wa uongo lakini si wa kweli.
Yes.
Nasema hivi, wewe hujawahi kuona mtu ameoana miaka 20 na hawana watoto?
Imefanyika.
Inafanyika kwa sababu Mungu hafanyi nini?
Hajawajalia.
Sasa mpe maiki, umemuona huyo? Usimpe huyo, wachana na yeye, jamii ashajibu. Kwa hivyo wewe ulizaliwa na baba yako na mama yako, si baba yako alifanya kazi. Hebu sikiliza kwanza, hebu mpe huyo kidogo 22:5 Qur'ani. Sikiliza wewe.
22:5.
Wewe ni spams umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sikiliza vizuri. Na wewe ni neno la Mungu. Wewe bila Mungu kutaka ungezaliwa. Huwezi zaliwa wewe. Si wewe utaoa bibi alafu mkose watoto tuone kama mtazaa juu unafanya kazi sana.
Hatari.
Hata ukienda mara 10 hupati kama Mungu hataki. Teremka. Ehe.
22:5.
Ndio.
Kitabu ni Qur'ani.
Ehe.
Aya inasema hivi: Enyi watu, kama mmo katika shaka juu ya ufufuo, mnaomuaminiki kufufuliwa, basi tazameni namna tulivyokuumbeni.
Ndio. Safi. Safi. Ndio. Ehe. Sikiliza wewe Samueli, wewe sikiliza Mungu alivyokuumba. Ehe.
Inasema kwa hakika tumekuumbeni kwa udongo, mzee wenu Nabii Adam.
Ndio. Safi. Adam, wewe na sijui umekimbia nini? Adam ameumbwa kwa udongo, nilikuwa nataka pia ukatae. Ehe.
Inasema kisha tukaweka, kisha tukawa tumekuumbeni nyinyi kwa manii.
Eh. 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 Wewe umeumbwa na sperms rafiki yangu. Kuja uniambie ni kweli ni uongo. Kuja. Kuja. Huwezi kurudi.
Hawezi.
Unaona sasa?
Hatari.
Yaani wewe ni stone la sperms rafiki yangu. Maliza.
Inasema ina mbegu ya uhai.
Eh. Yaani wewe si mama yako na baba yako walifanya kazi, si hao. Bila Mungu wewe ungezaliwa. Teremka.
Inasema kisha yanageuka kuwa kipande cha damu.
Hey. Yaani sikiliza, alafu unakuwa damu. Ehe.
Inasema kisha huwa kipande.
Hata hawa mama wanajua hivyo ndio mtoto anaumbwa. Si mzee anacheza, ni Mungu anaumba. Teremka.
Inasema kisha huwa kipande cha nyama kinachoumbika.
Ehe. Mpe maiki nabii kidogo, aulize swali moja tumalize. Nabii, kabla hujauliza swali nimpe huyu moja.
Yes. Wacha niulize tu juu ya masaa, juu ya masaa.
Sawa, unauliza.
Ah.
Lakini kwa sababu wewe ni nabii. Biblia inaposema wanawake wasishuke nywele na wasivae miniskirt, inasema ukweli, inasema uongo?
Nywele wanaweza shuka.
Kwa hivyo ikisema wasishuke nywele inasema uongo.
Kitu yenye Biblia inazungumza kwa wanawake ni upande wa mavazi.
Kwa hivyo ikisema wasivae miniskirt inasema kweli, inasema uongo?
Mavazi. Inazungumzia trouser, not miniskirt, trouser. Maanake trouser ni mfano wa wanaume, manguo.
Kwa hivyo mwanamke yote anavaa trouser anapinga nini?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nasikiliza.
Hajapinga kitu yoyote, lakini Haonyeshi picha mzuri mbele ya Mungu, mbele ya Maulana.
Vizuri.
Haonyeshi picha mzuri.
Na kushuka?
Kushuka sijajua vizuri.
2:8 Timotheo. Nabii, lakini nabii muongo, si ndiye akina Kanyari tu hao akina Uhuru. Kwani nabii mgani huyu? Teremka kijana, fanya haraka. Fanya haraka.
2:8.
Alafu mpe huyu mwingine. Hebu kaa pande hii ndugu yangu juu ya maiki kugonga. Nabii unaenda wapi? Suka ya kaa hapo. Kaa hapo. Kaa pande hii ingine. Fanya haraka kijana. 2:8 Timotheo.
Mwalimu wangu.
Ehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio.
Huku kuna vioja.
Ehe.
Inasema 2:8 katika Timotheo.
Ni mahakamani. Ehe.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ndio. Sikiliza nabii, kwanza hakuna debate ya kudebate mwanamke kuombesha kanisani wala kuongea. Ni wanaume wanafaa. Ehe.
Huku wakiinua mikono iliyotoka huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Iliyotakata, Safi. Hakuna kudebate ati mwanamke ongea ama asiongee. Teremka.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe mavazi ya kujisitiri.
Kwa Ampe nabii mavazi ya kujistiri. Nabii uko pande hii kwako. Mavazi ya nini?
Kujisitiri.
Kujistiri. Umemuona hawa?
Nimeona.
Wamevaa nini?
Naona vile wanavaa.
Ehe. Na wale wa kanisani? Sijakuita, mpe maiki. Teremka. Ehe.
Huyu ni nabii lakini hana risala.
Ana
Hana risala huyu.
Teremka.
Inasema pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, Si kwa kusuka nywele.
Ndio. Safi. Ndio. Rudia tena.
Si kwa kusuka nywele.
Mpe maiki. Biblia inasema watu wasifanyeje?
Wasisuke nywele.
Nini? Na wakishuka wanakubali andiko, wanakataa.
Lakini nataka nikwambie,
Lakini wachana nayo. Wanakubali, wanakataa.
Wanakubali.
Mpe maiki. Ina maana wewe ni mpinga Kristo ukishuka nywele. Ehe.
Nabii ana risala wala kitabu.
Ana wahai.
Ana wahi huyu.
Ehe.
Anayesema mwalimu, Wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema.
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Kama iwapasavyo wanawake wana thamani.
Ndio.
Wanasema, inasema mwalimu, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri
Uchaji Mpe maiki.
Mungu.
Kwa hivyo mwanamke ambaye anadai yeye ni mcha Mungu anavaa vae nini?
Usisitiri.
Na asishuke nini?
Nywele.
Na asikuwe na nini? MC lipstick. Wewe. Leta hiyo swali haraka haraka.
Oh, mimi sasa nataka nikwambie hivi. Najua tumezungumza kuhusu ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, tumezungumza hiyo sana. Leo ni siku ya nne, si kweli? Lakini mimi nataka nikwambie hivi. Tukimlinganisha basi Yesu na Muhammad, Yesu ni mfalme.
Wanani?
Yesu ni mfalme.
Wanani?
Wa wanadamu, wa wanadamu. Kwa sababu tunaona kwamba shetani anamjaribu Yesu.
Ndio.
Anamjaribu kwa sababu anamchukia. Unaona? Lakini Muhammad hajaribiwi. Unaona? Kwa sababu yeye tukiwaweka yeye na Yesu, Yesu ako na uzito kidogo. Yesu ni mzito.
Maiki ni yako, kwani nini?
So mimi nakwambia mimi ni